Kata ya Tuwe Macho iliyopo halmashauri ya wilaya Tunduru mkoani Ruvuma ilikuwa inakumbwa na changamoto ya watoto kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 20 kufuata elimu, ambapo wazazi wa watoto wamesema kuwa umbali umesababisha watoto kuwa watoro na pia wamekuwa wanakumbwa na changamoto nyingi wakiwa njiani, ikiwemo changamoto ya vitendo vya ubakaji. Sasa changamoto inakwenda kumalizika baada ya serikali kujenga shule ya sekondari ambayo imegharimu zaidi ya shilingi milioni 500.
Hii ilikuwa haina shule ya sekondari, watoto wake walikuwa wanaenda zaidi ya kilomita 20 30 kufuata sekondari. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu itatusaidia kupunguza watoto wetu kusoma ndani ya kata hii.
Mimi na binti yangu ambaye nilikuwa nasomesha wapi, anasoma Ligoma Day, unaona? Sasa zile changamoto sasa, hususan kipindi anaenda, angalia sasa vifurushi, yani utafikiri labda binti anaenda kuolewa au kijana anaenda kuoa, unaona? Sasa saa nyingine wanatembea kwa mguu na hapa pana umbali kweli, changamoto nyingi walikuwa wanakutana nazo njiani, unaona? Kwa mfano kama ubakaji.
Sasa usumbufu ni mkubwa ambao ilikuwa yenyewe inasababisha na utoro, ikiwemo nilichukizwa ile hata mwanangu ameshindwa kusoma yani yenyewe kwa sababu ya umbali wa sehemu yenyewe, kwamba anaenda anarudi, anaenda anarudi, mpaka alichoshwa na akaamua kutoroka na shule yenyewe.
Kanali Laban Thomas, mkuu wa mkoa wa Ruvuma, ameiagiza TAKUKURU kufanya ukaguzi wa matumizi ya pesa katika miradi ya shule ambayo inatekelezwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru, na kama itatokea ubadhirifu wa fedha, ameagiza hatua za kisheria zichukuliwe mara moja kwa watakaosababisha ubadhirifu huo.
Ikionekana kuna hitilafu yoyote, hatua zinazotakiwa zichukuliwe. Tuchukue hatua bila kuleta ucheleweshaji wala bila kumwonea mtu wala kumpendelea, sababu hizi ni pesa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa, amehangaika, ametafuta pesa. Kazi yetu sisi ni kusimamia.
Muitane, sasa hivi bado ni mapema, naona ni saa 11. Kwa kama kawaida muitane, mfanye kikao usiku huu, checklist ya masuala yote ambayo yamebainiwa kwenye hii miradi. Kwa hiyo kufika saa 5 usiku mimi nipate ripoti ya yale ambayo mmekubaliana, kila checklist mpango kazi wake ni upi.
Kutoka Tunduru mkoani Ruvuma, Newton Ndenda.